Bwana Yesu asifiwe. Habari za mchana wa leo tena. Punga mkono namna hii kama una furaha. Barikiwe sana, barikiwe sana. Wapendwa, nina imani ya kwamba kile ambacho tumekifanya ni kikubwa, na pale ambapo hamjakamilisha, tuna imani ya kwamba mtakamilisha. Sina mashaka na ninyi, na hata Mungu wenu wa mbinguni anafahamu hilo ya kwamba hamjawahi kushindwa, na Mungu wa mbinguni hana historia ya kushindwa. Atawatumia na kazi ya Mungu itakamilika. Na niwakaribishe sasa katika hotuba fupi ya mchana wa leo, na neno linasema nchi hiyo ni yako pia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nchi hiyo ni ya kwako, ni ya kwako. Na tufumbe macho tuombe. Baba, utukuzwe kwa sababu umetuita tena kuja miguuni pako ili useme nasi. Sema nasi kupitia neno lako takatifu, nasi tupo tayari kusikia. Kwa jina Yesu tunaomba, amen.
Amina.
Katika mchana wa leo, masaa yakiwa yamesonga namna hii, lakini kwa sababu tumekuja mbele zake Bwana, ni muhimu aseme kitu, tusiishie tu kile ambacho tumetoka kukifanya. Kitabu cha Yoshua sura ya 17. Somo hili limenibariki sana, linanibariki sana. Wewe pia nina imani ya kwamba litakubariki sana na kukutia moyo. Wapendwa, katika kitabu cha Yoshua tunakutana na watumishi wa Mungu ambao walisafiri katika hali ya kukata tamaa, lakini kwa namna ya pekee sana Mungu wa mbinguni akawatia shime, akawatia hali ya kuwafanya waendelee. Na hivyo nikupe habari njema ya kwamba katika maisha yako na katika maisha yangu yapo mambo mengi sana ambayo ya wakati mwingine yanaweza yakakufikia wewe ukaona kana kwamba safari yako imeishia hapo na wala hauwezi kuendelea. Lakini nikutie moyo ya kwamba neno la Mungu linatupa habari njema katika kitabu cha Yoshua. Tutaanzia fungu lile la 12, kitabu cha Yoshua sura ya 17. Yoshua sura ya 17, tutaanzia fungu lile la 12 na kuendelea. Msomaji, tusomee mafungu hayo. Kitabu ni cha Yoshua sura ya 17 mstari ni wa 12. Yoshua 17:12 anasemaje?
Yoshua sura ya 17
Sura ya 17 mstari wa 12.
fungu la 12, neno la Bwana linasema, lakini wana wa Manase
Naliseme, lakini wana wa Manase
hawakuweza kuwafukuza wenyeji wa mji
huenda kuwafukuza wenyeji wa mji huo, maana hao Wakanaani
bali hao Wakanaani walijikaza ili wakae
walijikaza ili wakae wapi?
katika nchi hiyo.
Katika nchi hiyo.
Kisha ikawa
Kisha ikawa
hapo wana wa Israeli walipokuwa wamepata nguvu zaidi,
hapo wana wa nani?
wa Israeli,
Wana wa Israeli walipopata nguvu zaidi,
ndipo wakatenza nguvu zao,
ndipo wakawatweza nguvu zao,
Kanaani wafanye kazi ya shokoa, wala hawakuwafukuza.
ndio, wala hawakuwafukuza kabisa.
14.
14.
Kisha wana wa Yusufu wakanena na Yoshua
Kisha wana wa Yusufu wakanena na Yoshua wakasema,
wakasema, kwa nini umenipa nini kura moja na tu? Nitarudia.
Ehe,
Kisha wana wa Yusufu wakanena na Yoshua wakasema, kwa nini umenipa mimi kura moja tu na fungu moja kuwa ni urithi wangu, kwa kuwa mimi ni taifa kubwa
naam, wakasema, ehe, ehe, halafu kuwa ni ulisi wangu, kwa kuwa mimi ni taifa kubwa.
kubwa la watu, kwa sababu Bwana amenibarikia hata hivi sasa.
Ehe, ndio, hata hivi sasa nimebarikiwa.
Yoshua akawaambia kwamba wewe u taifa kubwa la watu.
Yoshua akasema, ndio, ndio,
Haya, Kwea uende mwituni,
Kwea uende mwituni, ujikatie mahala pako kwa ajili ya nafsi yako katika nchi hiyo
ujikatie mahali pako kwa ajili ya nafsi yako katika nchi ya Waperizi na ya hao Wapelai, ikiwa hiyo nchi ya vilima ya Efraimu ni nyembamba, haikutoshi.
Ikiwa hiyo nchi ya vilima
Wana wa Yusufu wakasema, hiyo nchi ya vilima haitutoshi sisi, lakini Wakanani wote wakao katika nchi ya bondeni wana magari ya chuma, hao walio katika Beth-Sheani na miji yake, na hao walio katika bonde la Yezreeli pia.
Wana wa Yusufu wakasema hivi, Halafu Naam. Nenda mpaka 17.
17 inasema, kisha Yoshua alinena na nyumba ya Yusufu,
Kisha Yoshua akanena na nyumba ya Yusufu akasema,
maana ni Efraimu na Manase, akawaambia, wewe u taifa kubwa na
Akawaambia, wewe u taifa kubwa la watu, una uwezo mwingi.
nawe una uwezo mwingi, utapata kura moja tu.
Sikilizeni wapendwa, jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tutafakari machache katika mafungu hayo na kisha tuhitimishe. Hapo tumepata mambo kama manne. Tumepata mwitu. Ni mambo manne. Tumepata vilima, mwitu. Soma fungu la 18 hapo.
18 nasema, lakini nchi hiyo ya milima
Ndiyo. Lakini nchi hiyo ya vilima itakuwa ni yako, ijapokuwa ni mwitu, wewe utaukata huo mwitu, na matokeo yake itakuwa ni yako, kwa kuwa wewe nitawafukuza hao Wakanaani, wajapokuwa na magari ya chuma, wajapokuwa ni wengi mno, lakini utawafukuza.
itakuwa ni yako, maana ijapokuwa ni mwitu, wewe utaukata, na matokeo yake kwa kuwa wewe utawafukuza hao Wakanaani, wajapokuwa wana magari ya chuma, wajapokuwa ni wengi.
Kuna mambo kama manne hapo. Kuna vilima, kuna mwitu, kuna magari ya chuma, kuna uwezo na nguvu ya wenyeji. Sikilizeni wapendwa, somo hili lina maana gani? Katika kabila la Manase tunaona malalamiko kwao, na wakimlalamikia Yoshua ya kwamba sehemu ya urithi wao waliopewa ilikuwa ni ndogo mno, na walitaka sehemu kubwa zaidi, maana wao ni wengi sana. Lakini pia katika wakati huo tunapata ufunuo wa kiroho kwamba Yoshua anamwakilisha Kristo katika maisha ya kiroho. Yoshua katika ufunuo wa kiroho anamwakilisha Kristo, lakini pia ni kiongozi wa kiroho, kiongozi wa wokovu wetu Kristo. Lakini pia anapoendelea kuzungumza anasema maana ya milima, kwamba nchi hiyo ilikuwa ni ya milima, lakini hao wanalalamika, wanahitaji urithi, wanahitaji sehemu yao iliyo kubwa ili wakaimiliki. Lakini wakati huo wanaambiwa ya kwamba sawa, nchi itakuwa ni yenu, vilima vitakuwa ni vyenu, mashamba yote ni ya kwenu, lakini kuna masharti. Sharti hiyo tunaliona. Mlima unafananishwa na vikwazo vya nje, vikwazo vya nje, vikwazo wazi, vikwazo ambavyo ni vya mahali pagumu zaidi, kwa sababu alijua ya kwamba, sikilizeni, kuli mlima unafananishwa na vikwazo vya nje. Vikwazo vya nje ni kile ambacho, maiki ni nzito kidogo, nilitamani sana nikimbizane, lakini nikimbizana naumia kidogo. Sikiliza wapendwa, milima ni vikwazo vya nje, vikwazo ambavyo vinaonekana kwa macho, vikwazo ambavyo vinaonekana kwa macho. Kuna wakati unaweza ukawa mahala fulani unahitaji kufanya kitu fulani, lakini ukaona na kushuhudia wazi ya kwamba vipo vikwazo ambavyo vipo mbele yako, ya kwamba tunahitaji tuhubiri sawa, lakini kuna vikwazo. Tunahitaji tufanye hivi sawa, lakini kuna vikwazo, vikwazo vya nje, vikwazo vya nje, vikwazo vya nje. Sikiliza, milima ni vikwazo vya nje, lakini sikilizeni wapendwa, hata kama kuna vikwazo, usiogope. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna vikwazo, hata kama kuna vikwazo, vikwazo vya nje ni kama nini? Kuna mambo ambayo tunapoyaona, kwa mfano kuna ujenzi wa field, wa ofisi za field, kuna ujenzi wa ofisi za union, lakini pia kuna mahubiri yako mbele yetu hapo tarehe 7, lakini pia kuna mambo mengi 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 tunayoshuhudia. Kuna mambo mengi, tuna jumba hili, kuna nyumba hii ni kubwa mnavyoiona, ni safina kubwa kweli, lakini pamoja na kwamba ni kubwa, unaweza ukaona ya kwamba kweli ni kuna changamoto, lakini kutie moyo ya kwamba kila mlima una nguvu mpya ya kiroho juu yake. Huenda hujaelewa. Kila mlima una nguvu mpya ya kiroho juu yake. Lakini pia nasema hata kama kuna vikwazo na changamoto za nje zinazoonekana, wakati mwingine wapendwa, katika hali ya kazi ya Mungu, katika hali ya maendeleo, katika hali ya kazi ya kupambana katika kazi ya Mungu, shida tunayokutana nayo ni changamoto na vikwazo vya kiuchumi. Ni changamoto za vikwazo vya kiuchumi. Lakini pamoja na changamoto tunahitaji kupambana. Sikiliza, sikiliza wapendwa, kila mlima unakutaka ushindane, upambane. Lakini anasema ushindi mkubwa huja kwa vita kubwa. Imani, Bwana Yesu asifiwe. Katika pambano la uchumi, wapendwa, kama kuna kitu ambacho dunia hii ya sasa tunatakiwa kukiangalia sana sana kwa ulimwengu huu tuliofikia, ambao unatutaka tufanye kazi, ni uchumi, ni uchumi. Na wakati mwingine uchumi unayumba, sisi tunaona ni kawaida. Si kawaida. Nataka nikwambie kitabu cha Mashauri ya Wakili kinasema ya kwamba kwenye kipengele kinachosema mikakati ya shetani, unakutana na kikao na vikao vyake, vikao vya shetani, na vikao hivyo ni vikao ambavyo vimeketi vikijadili ya kwamba tuwafanye hao wanaomfanyia Mungu kazi wasipate pesa, maana wakipata pesa wataweza kuupinga ufalme wetu na watawachukua watu wetu wawatoe katika ufalme wetu wawapeleke kwao. Lakini anasema ya kwamba tuwafanye watu wale ambao wanamtumikia Mungu wao waipende dunia kuliko kumpenda Mungu. Lakini anamaliza kwa kitu kanchinya zaidi, anasema hivi ya kwamba pesa zote, fedha tuziweke upande wetu tu. Tuziweke upande wetu tu. Sikilizeni wapendwa, kama kuna kitu ambacho unapaswa kukitambua rafiki, wewe unayenisikiliza, sikilizeni, kazi yoyote unayoifanya ina vita. Ndio maana unaweza ukalima, umelima shamba lilikuwa zuri tu hapo, lakini unashangaa ukienda shambani kukagua, ni kana kwamba mwili wako una moto unaunguza mahindi. Wakati mwingine unaenda dukani mambo hayaendi, wakati mwingine unafuga mambo hayaendi. Ni kwa sababu shetani anatambua ya kwamba Utakapopata pesa ukafanikiwa, ufalme wa Mungu utajengwa. Na kwa hivyo anafahamu ya kwamba ufalme wake Mungu ukiinuliwa, yeye hana watu. Ndiyo maana nikutie moyo ya kwamba unapotafuta kufanya jambo lolote lile, mshirikishe kwanza Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Eti mtu anaanzisha duka hajaweka zindiko la kimbingu. Zindiko la kimbingu nini? Maombi. Unaanzisha mradi hujamwambia Mungu. Ngoja nikwambie wapendwa, tumejisahau mno, tumesahau. Na Mungu ashukuriwe. Sasa hivi pasta kwenye makambi mwaka jana nimekutana na hiki kitu nikasema, hey, kumbe huwa kipo. Nimekutana na kitu kinaitwa sadaka za nini? Kutikisa mganda. Nimekutana nacho nikasema, he, kumbe Biblia hatujaikamilisha yote. Kwani tulikuwa hatufanyi? Nilikuwa kule Chato Mission, tulishangaa watu wanaleta mpaka analeta kenta ya mchanga inawekwa hapo, watu wanaleta mbao, huyu ni fundi seremala analeta. Maana wito ilikuwa ni kwamba leta sehemu ya kazi unayoifanya, leta. Huyu anauza nguo, leta nguo. Huyu anauza mchanga, leta huo mchanga. Ni fundi seremala, leta mbao. Watu walileta. Unauza nyanya, leta. Nilikuwa nafundisha masomo kama haya, mama mmoja anashangaa jioni analeta fungu la nyanya nyumbani. Nafika nyumbani nakutana na fungu la nyanya. Si mlitufundisha hivi? Nikasema ndio. Nikasema sasa chukua hela, lipia hili fungu, alafu njoni tuombe. Nikakusanya familia hapo, tukapiga magoti, tukaomba kwa ajili ya ile fungu la nyanya. Yule mama anaendelea vizuri kwenye biashara. Sikiliza wapendwa, usifanye chochote bila kuanza na Mungu. Ni shamba hilo, shamba umeliandaa, ukishaliandaa zingatia mambo ya kufanya. Mambo ya kufanya ni yapi? Andaa kwa wakati, andaa mbegu bora. Unapoandaa mbegu bora, lakini kabla haujapanda, shika mkononi, ombea hiyo mbegu. Kama huwezi kuiombea, peleka kwa mchungaji, peleka kwa wazee wa kanisa, wapige magoti waiombee mbegu hiyo, uende ukapande. Eti nashangaa mtu ananunua pikipiki haiombei, haiweki wakfu. Na wakati fulani naenda kazini, wakati fulani nitafanyaje? Weka wakfu, maana kuna vita. Kuna nini? Kuna vita. Kila unachokifanya shetani hapendi. Mashauri juu ya wakili, soma vizuri kile kipengele. Tuwafanye wale wanaomfanyia Mungu kazi wasipate pesa, wasipate pesa. Sikiliza niwaambie wapendwa, muda hautoshi. Yaani nilitamani nitumie hata masaa mawili, ila muda hautoshi. Lakini ngoja niseme jambo hili hapa wapendwa, sikilizeni. Shetani amefunga mawazo yetu na fikra zetu. Inafika wakati mtu anasema eti mimi. Ngoja kwa mfano niwape mfano. Tuliwahi kupata somo hapa hapa hapa. Na watu wamepata masomo huko. Sasa wakaja wanatufundisha eti kulima kilimo, sijui ni kilimo msitu, sijui ni kilimo gani cha mahindi, sijui unafanya hivi, unatumia kamba, sijui unaweka mbolea, sijui unafanya hivi. Nikasema nanyi badala ya kutuletea mtaji mnatuletea sijui maneno hivi. Hatutaki maneno, tunataka pesa, mtaji. Yaani nikatoka, yani nimejaza kichwa, watuletee pesa. Lakini kumbe unaweza ukapewa pesa ukakosa cha kufanya. Kwa hiyo nikaelewa kwamba kumbe kuna haja wapendwa ya kusema inawezekana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nikakutana mtu anasema hapana, mimi ni wa hivi hivi tu, ni wa hivi hivi tu, eti ukoo wetu, familia yetu ni ya hivi hivi tu, hatunaga hela, hatunaga pesa, hatunaga maisha mazuri, ni ya hivi hivi tu, eti kwetu hamna hata mwenye pikipiki. Nani kakwambia? Nipo mara fulani hivi naambiwa eti dhahabu ni za majini, dhahabu ni za mashetani, ili ukachimbe dhahabu mpaka uwe na ndagu. Na mimi nikashika nikasema eti bwana, ni kweli bwana, ndio maana havipatikaniki. Na mimi nikaelewa hivyo, lakini nikaja kukutana na Hagai 2:8. Fedha ni mali ya Dhahabu ni mali yangu, asema Bwana. Nikakutana na Zaburi 24, nchi na vyote vijazavyo ni mali yangu, dunia na wote wakao ndani yake. Nikajua eti Bwana, kumbe vyote ni vya Mungu, hata dhahabu. Nikaenda kurusha fero. Yeah. Nilivyorusha fero nikapata kahela. Nikasema kumbe inawezekana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nikakutana na mtu anasema tena hapo Ngara hapo nilikuwa mlei kwenye kituo fulani hivi, sehemu moja inaitwa Kanazi. Nikakutana na mwananchi mmoja hivi alikuwa na hoteli, anazungumza na wenzake hapo, anasema hivi kwamba eti kulima ni laana, kwamba hauwezi kuuzika miguu halafu ufanikiwe. Nikamsikiliza nikasema hivi kweli mtu ana akili kweli yenye akili ndani yake? Yaani mtu yupo anafanya kazi hotelini, hoteli ni yake, anahemea vitu hapo, kwa nini asiache na kuvinunua? Kama kulima ni laana, wengine walima alafu wewe ule. Kwa hiyo kwenye kufanikiwa wapendwa, kuna vita, kuna vita. Anasema sikilizeni, usilizike na ushindi wa jana, tafuta changamoto mpya ya kiimani. Usiogope milima mikubwa, Mungu ni mkubwa zaidi, ukikumbuka ahadi za Mungu. Imani. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, anasema msitu, msitu, nchini ya msitu nawe utaukata. Msitu unawakilishwa vikwazo vya ndani, vikwazo vya ndani, vikwazo vya ndani namna gani? Sikilizeni, kuna imani, kuna uvumilivu, kuna ushiriki katika kazi ya Mungu. Imani, uvumilivu na kushiriki kazi ya Mungu. Lakini anaposema utawafukuza Wakanaani, wale wanaosita, anasema wale wanaosita kwenye imani kwa sababu ya magumu hawawezi kushinda. Kwa nini hawawezi kushinda? Maana Mungu anawapa ushindi wale wanaoendelea mbele kwa imani thabiti. Sikiliza nikwambie, katika imani wewe ukihitaji ushindi katika Kristo, songa mbele bila kuogopa, songa mbele kwa imani, maana Mungu yuko pamoja na wewe, usiogope. Anasema ijapokuwa wana magari ya chuma, magari ya chuma kwamba yanawakilisha vizuizi vinavyoshindikana kwa macho ya kibinadamu. Vipo vizuizi vinavyoshindikana kwa macho ya binadamu, kwa mfano shida za kifamilia, ugumu wa kiuchumi, changamoto, upinzani wa kiimani, udhaifu na utu wa mtu binafsi na mambo kama hayo. Yapo mambo yanayotukatisha tamaa, changamoto za ndani, changamoto za ndani, hali ya wewe kutoamini. Unajua, nimekuja kuchunguza kwamba kuna dhambi ya kutoamini. Eti mtu anashindwa kuamini kwamba amesamehewa dhambi, haamini. Mtu anashindwa kuamini kwamba Kristo anamshindia na yeye hata ameokolewa, kushindwa kuamini. Sikiliza, anasema hayo yote lazima utambue ya kwamba tutashinda zaidi ya kushinda. Ahadi bila imani ni kama ardhi yenye rutuba iliyojaa misitu ambayo inahitaji kukatwa na kulimwa. Imani bila ahadi, bila imani. Sikiliza, Wakanaani walikuwa wameambiwa ya kwamba nchi ni yenu, mtaimiliki sawa, mtakata msitu sawa, lakini walitakiwa kuwa na imani. Ni sawa, ahadi ipo, lakini imani ipo? Sikiliza rafiki, imani na bidii lazima zishirikiane. Uwe na imani na uwe na bidii, uwe na ahadi, uwe na imani. Imani, ahadi, ahadi, imani. Mungu amesema wewe ni mteule. Je, unaishi kama mteule? Unaamini? Mungu wetu wa mbinguni atusaidie. Tumia hili somo maishani.
Je, kuna msitu gani katika maisha yako? Huenda ni tabia mbaya, huenda ni tamaa, huenda ni kutojali mambo ya kiroho. Mungu anasema ukate huo msitu, ukate huo msitu. Lakini Mungu anasema utawafukuza Wakanaani. Kila huduma ya Injili ina changamoto zake, lakini anasema ushindi wa imani ni hakika. Hakuna nguvu ya adui isiyoshindwa palipo na nguvu ya Mungu. Hakuna msitu usioweza kukatwa kwamba ukiwa na nguvu ya Mungu. Lakini anasema Mungu anawapa ushindi wale wanaoendelea mbele kwa imani. Hao Mungu anawapa ushindi. Mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, huenda ipo milima unaishuhudia mbele yako. Wakati tunaanua shule ya Alfa, tulilipa jina linalosema ni tembo, ni tembo, kwamba hili tembo tutalisukumaje kumaliza hizi milioni zote hizi, lakini tulitoboa kwa imani. Lakini unapoangalia jengo la namna hii unasema hapa nitafikaje? Kwa imani, kwa imani. Na bado mkikamilisha jengo hili, bado tena hali inawakataa kwamba nyumba ya mchungaji haitakiwi kuwa hivyo, maana inafaa kwa hapa, ila kwa hapo haitafaa. Kwa hiyo mambo mengi yapo yanatusubiri. Kwa imani tutaweza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani tutaweza. Kanisa ndani ya kanisa panawezekana. Imani ndani ya Kristo tunaweza kufanikisha mambo yote. Tutashinda na zaidi ya kushinda. Ngapi wanasema Yesu, yapo mambo mengi sana ambayo natamani unishindie. Yapo mambo mengi ambayo nahitaji usimame unipiganie. Vipo vikwazo vya ndani, vipo vikwazo vya nje, vyote Yesu unishindie. Kama unasema Mungu wako anaweza na ana uwezo wa kusaidia, kwani usisimame? Ili tuombe kwa pamoja. Simame. Wakati mwingine unalala unafikiria ya kwamba watoto watasomaje. Wakati mwingine unafikiria shamba nitaliandaje, nitapataje mbegu za kupanda. Wakati mwingine unafikiria ya kwamba hivi nitawezaje kuijenga nyumba hii iishe. Lakini anasema imani itakufanya uweke bidii ya kumwamini Kristo na kumwomba kusaidie. Mungu atusaidie sana na tufanye kuwa washindi ili tupate kushinda katika yeye. Wapendwa, upo wito wa pekee. Wapo watu ambao leo wanaenda kwenye ubatizo na wapo watu ambao walibatizwa zamani. Kwa hao ambao walibatizwa zamani, wanaosema Yesu nisaidie leo nikabatizwe tena kwa njia ya Roho Mtakatifu, tutakuwa tukiomba kimoyomoyo wakati tukiomba. Na wapo watu ambao leo wanaenda kubatizwa sasa kwa maji. Leo niombe hao sasa wapige hatua kuja mbele. Wale wanaenda kwenye ubatizo Lakini huenda kuna wengine walirudi nyuma, wanahitaji kuanza maisha yao, hao nao wapige hatua. Tuje tusimame hapa, panatosha. Piga hatua, njoo. Njoo. Wale ambao mnaenda kubatizwa leo, tuna ubatizo mkubwa na mchungaji yupo tayari kwa ajili ya huduma hii takatifu. Njoo sasa kwa ajili ya huduma. Wazee wa kanisa njoni tuwapokee hawa watu. Njoni, njoni, piga hatua nje, piga hatua nje. Wazee wapo tayari kuwapokea na Mungu awabariki. Njoni, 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 njoni. Tunaenda kwenye ubatizo na ubatizo ni mkubwa, na tunahitaji kabla ya ubatizo tuwaombee. Piga hatua sasa nje. Njoni, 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 njoni. Mungu awabariki sana. Mungu akubariki kaka, Mungu akubariki baba. Asante sana kwa kuja. Mungu awabariki sana. Piga hatua, njoni, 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 njoni. Piga hatua mje, mpishe, mpishe. Na kama umekaa naye msindikize, mlete. Kama umekaa naye msindikize, mlete. Alafu pia msogee sogee hivi ili wapate wengine pa kusimama. Mungu awabariki sana. Njoni, piga hatua mje, piga hatua mje. Jeshi kubwa hili wameamua sasa kuikimbia dunia, na kuikimbia dunia ya kwamba wakaanza maisha mapya tena ndani ya Kristo. Piga hatua mje, piga hatua mje. Wazee wa kanisa wamewazingira huku wakiwaombea kimoyomoyo na kuwatakieni baraka. Piga hatua mje, piga hatua, njoo, tunakusubiri. Asante baba, asante mama kwa kuja. Piga hatua mje, piga hatua mje, piga hatua mje. Asante kwa kuja. Naona watu wanakuja kwa wingi. Njoni, njoni, naona watu wanakuja kwa wingi. Mpishe aje, mpishe aje, mpishe aje, wapishe waje. Wasindikizeni, wasindikizeni, wasindikizeni waje, wasindikizeni waje, maana wanakuja kwa wingi. Mungu awabariki sana mnapokuja na tunapoenda kuomba. Kama kuna mtu ambaye bado hajafanya maamuzi ya kubatizwa na ulitamani kubatizwa, au una swali kwamba mimi nikijibiwa swali langu hili nabatizwa, wazee wapo, kaimu yupo, mchungaji yupo, wapo tayari kukujibu maswali yako. Mungu awabariki sana. Pastor wetu wa mtaa takuja sasa, utaombea kundi hili. Na sasa baada ya ombi utawapa utaratibu na kitu kingine kitakachokuwa kinafuata. Karibu sana. Tunapoenda kuomba, kama kuna mtu ambaye yupo karibu yako, sasa mtie moyo aje. Asante kwa kuja, asante kwa kuja, asante kwa kuja. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki, na tunaenda kuomba.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Baba mwema uketie mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunashukuru sana kwa ajili ya wema na upendo wako wa pekee kabisa kabisa. Tazama ndugu zetu, marafiki hawa, vijana wetu, watoto wetu wamejitoa kwa ajili ya kuliamini jina lako, na kielelezo ulichotupatia mojawapo cha kwanza ni ubatizo. Mtu anapokuamini wewe na yuko tayari kufuata, udhihirisho ni kukubali kubatizwa katika ubatizo wa maji mengi. Wapo ambao hawajawahi kubatizwa, wapo ambao walibatizwa batizo ambazo ni haziendani sawasawa na neno lako, huenda ni kwa kunyunyiziwa au kwa namna nyingine yoyote, lakini wamejifunza na wameelewa ya kwamba njia pekee ni ubatizo wa maji mengi. Sasa Yesu, tunaomba kwa namna ile ambavyo ulivyobatizwa Roho wako Mtakatifu akashuka juu yako, hebu naomba Roho wako ashuke juu ya watumishi wako hawa, ili waishi kwa ajili yako na si kwa ajili yao. Watetee namna ya kuishi katika dunia hii ya dhambi, wasaidie kuvipiga vita vizuri vya imani, na unaporudi wao na wale wote ambao walibatizwa tangu zamani wakiendelea kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu kila siku, sote tufurahi kurithi uzima milele. Asante, ongoza huduma hii tendeke kwa uzuri na kwa utaratibu, kwa kuongozwa na Roho wako Mtakatifu na malaika zako. Naomba haya katika jina la Yesu Kristo, amen.